Hello, karibu katika chaneli yetu ya 5starnewtz. Leo nitakufundisha namna ya kumdivert mtu ili aweze kupata call zote na kumsikia kile ambacho ataongea. Na unaweza ukaseti kupitia kwenye simu zote kama nilivyokuambia, kupitia kwenye simu kubwa na pia kupitia kwenye simu ndogo, nikimaanisha simu za button au kiswaswadu. Lakini kupitia kwenye simu kubwa nitakuelekeza namna ya kuseti. Kuna option mbili ambayo unaweza ukatumia katika kuseti ili uweze kupata hizo call zote, ambapo kuna njia moja, njia ya setting za kawaida kwa kutumia simu kubwa kwenda kwenye setting zake, na pia kwenye njia ya pili ni njia ya codes. Unaweza ukaplace codes kwa kutumia calls, ukaandika kuna number code fulani ambazo hiyo ni shortcut, unaweza ukaandika code hizo, so utaona wewe ambapo ni chaguo gani ambao unaona kwako ni rahisi. Mimi nitakuelekeza option zote mbili na utaona wewe utachagua ipi ambayo utaona kwako ni bora zaidi. Lakini ya kwanza tuanze kwa kutumia hizi settings za kawaida, ambapo vitu vya kuzingatia, lazima uwe na simu yako kubwa, ambapo simu hiyo itatumika katika kupokea hizo calls ambazo katika simu ambayo uliomdivert mtu, basi uweze kupata hizo calls kwa urahisi wewe mwenyewe. Na hiyo simu inabidi iwe tofauti ambao ile ambayo unaotumia, isiwe ambao wewe unatumia and then ndio ukaweka hiyo divert, kwa sababu unaweza ukafanya mkanganyiko. Kwa hiyo utambui namba ipi ambayo ni ya huyo mtu ambaye unapigiwa. Kwa hiyo ili iwe rahisi kwako, inabidi uwe na simu pekee ambayo unaona kwako ni simu nzuri ambayo kwa ajili ya kupokea hizo call zote, na hiyo simu iwe kubwa au ndogo, wewe mwenyewe utaona kwako ni rahisi. Ila kwa yule ambaye unamwekea divert, simu ya pekee inabidi iwe kubwa, ila kwako unaweza ukaweka simu yoyote, ikimaanisha kubwa au ndogo, wewe mwenyewe ni maamuzi yako ambao unaona kwako ni rahisi. Lakini kitu cha pili, inabidi uwe na line ambayo ni pekee ambayo ni tofauti ambayo wewe unatumia katika kuchatia kufanya mambo yako, kwa sababu line hiyo itatumika pale ambapo utapokea hizo calls. Pale ambapo mimi nitakuelekeza namna ya kumdivert mtu kwa kutumia programu hiyo, basi kule ambako ni hiyo simu ya huyo mtu ambaye ulomwekea hiyo divert, kuna namba maalum ambayo utaiweka ili call zote ambazo yeye atapigiwa basi zije kwako moja kwa moja kupitia kwenye hiyo line au kwenye hiyo namba. Kwa namba ambayo wewe inabidi uwe nayo, inabidi iwe namba official au ya mtandao yote, ambayo namba iwe ya pekee, isiwe namba ambayo wewe unachatia katika kutumia watu message, kuwapigia watu then unaweka katika hiyo divert, kwa sababu utaweka mkanganyiko na hutotambua ni calls zipi ambazo huyo mtu amepigiwa. Kwa njia rahisi inabidi uwe na namba official au namba pekee, namba ya mtandao yote, Voda, Tigo, Airtel, wewe mwenyewe utakayoiona kwako ni rahisi. Kwa kitu cha tatu inabidi uwe na hiyo simu ya huyo mtu ambaye unayetaka kumdivert, ikimaanisha kwamba inabidi uwe na simu kubwa, simu yake kubwa, kwa sababu huu ni mfumo ambao nakuelekeza ni kwa kutumia simu kubwa. Kwa ni vyema ukachukua simu yake. Kama anatumia simu kubwa, basi itakuwa rahisi sana, iwe boyfriend wako, girlfriend wako, au mtu wako, au ni nani wako, au mfanyikazi wako, basi chukua ile simu yake kubwa. Ukishachukua basi utaweza kufanya hizi hatua ambazo mimi nitakuelekeza. Lakini kwa ukitaka kupata call zote, uweze kupigiwa hizo call, basi inabidi uwe na simu yoyote ambayo utakao kuwa nayo, kubwa ndogo, wewe mwenyewe. Lakini simu ambayo ya kuweka mfumo ambao mimi nitakuelekeza hapa ni simu kubwa ya pekee, simu aina kampuni yoyote, iwe Infinix, iwe Samsung, iwe Apple, iwe iPhone, wewe mwenyewe ambao utakayoiona.
Hebu tuanze hatua kwa hatua namna ambavyo utaweza kudivert mtu kwa kutumia simu kubwa ya smartphone. Nikukumbushe, chukua simu ya huyo mtu ambaye unataka kumdivert. Chukua simu ya huyo mtu ambaye unataka kumdivert. Mfano hii ndo simu ya huyo mtu ambaye nataka kumdivert. Inabidi iwe namna kama hii. Ya kwanza inabidi uende kwenye hii option ya calls, ambapo uangalie upande wangu kushoto kuna hiki kisimu, inabidi ukiguse calls, unagusa hapa. Ukishagusa hapa itakuletea mfumo namna hii. Kitu cha pili inabidi angalia upande wako wa kulia, upande wa juu kabisa huku kuna mic, pia kuna neno limeandikwa search content, kuna mic pembeni, kuna logo ya mic, pia kuna hivi vidoti kimoja, viwili, vitatu, umeona. Lakini kuna upande wako chini kuna easy option, kuna favorite, kuna reset, kuna content. Hizo mambo achana nazo. Angalia upande wa hii option ya juu, gusa hivi vidoti vitatu kama hivi, naona yes, imekuletea option kama tatu, ambako kuna ya kwanza tumeona kuna call history, kuna setting, kuna help and feedback. Gusa hii namba 2 ambayo imeandikwa setting.
Ushagusa hivi na kuletea hizi hapa option kadhaa ambapo kama hivi unavyoziona. Ya kwanza tumeona kuna call ID spams, ya pili nimeona kuna accessibility, ya tatu tumeona kuna assist dialing, ya nne kuna blocking numbers, ya tano kuna calls display, kuna vitu vingine kadha kadha kama unavyoziona. Gusa hii neno ambayo imeandikwa calls, alafu kuna logo ya calls ambapo ni namba 1, 2, 3, 4, namba 5 kama hivi. Hiyo nishagusa, imekuletea hizi option kadhaa. Kuna ya kwanza tumeona kuna call accounts, kuna filter, diary numbers, kuna call forward, kuna addition set. Hizi ni calls ambazo zipo katika upande wa hiyo simu yako kubwa. Gusa hii calls forward. Hapa tunakuelekeza namna ambavyo utaweza kwenda kwenye kumdivert mtu ili uweze kupata call zote. Ni calls tu ambazo utaweza kupata, utamsikia kile ambacho anachoongea. Kikubwa huwe na namna ambavyo ya kuwa na kifua, na pia huyo mtu asiweze kujua, kwa sababu mfumo ambao utaweka katika simu yake basi aweze kutambua chochote. Namna ambavyo ataweza kujua ni wewe mwenyewe kuwaambia watu. Kwa hiyo ni vyema uka keep secret kuhusiana na hii issue ambayo utaweza kuifanya. Gusa hii namba 3 imeandikwa call forward. Ina load kama namna hii, umeelewa? Subiri inafunguka. Hizi zishafunguka tayari. Tumeona ya kwanza imeandikwa kuna always forward, kuna when busy, kuna when unanswered, kuna when unreachable. Unaona? Labda nikuelekeze kitu kidogo. Always forward hii inamaanisha kwamba ya call zote ambazo zitaenda moja kwa moja basi zinakuwa kila mara calls ambazo kila mara calls zinakuwa zinaenda direct ya kupitia kuna hiyo simu ambayo wewe utaiweka au wewe ambao unahitaji kuzipata hizo call. Lakini pia option ya pili ni when busy. Hii utapata calls, utasikia kila anachoongea pindi huyo mtu anapokuwa busy. Nikimaanisha anapokuwa busy, basi simu ikiwa akipigiwa basi asipopokea, basi wewe utaweza kupata hizo calls. Utaweza kupigiwa calls zinaenda direct kupitia kwenye hiyo namba ambayo wewe utaiweka, na baadaye unaweza ukaongea na huyo mtu. Pia unaweza ukaongea na huyo mtu pindi yeye mwenyewe asipopokea simu. Kwa hiyo inabidi uwe na makini sana, ndio maana nikakwambia uwe na simu yako ya pekee na pia uwe na line yako ya pekee. Kitu cha tatu ni kuhusiana na when unanswered. When unanswered inamaanisha kwamba pale ambapo atapigiwa na asipopokea, umeelewa, basi itaenda kwako moja kwa moja. Hii iko tofauti sana na hii when busy. When busy inamaanisha kwamba endapo pale mtandao ukawa unasumbua au simu ikapigiwa au ukapigiwa then ukakata, inakuwa busy. Kwa hiyo mtu ambaye aliyokupigia basi inaambiwa kwamba simu inayopiga iko busy, basi call inaenda direct kwa huyo mtu. Na hii when unanswered, pale ambapo usipopokea, ukapigiwa simu ukakaa kimya, usipopokea mpaka mwisho na ikakata, basi call inaenda direct kwa huyo mtu, na huyo mtu anaweza akapokea na akasikia kile ambacho anacho huyo mtu aliyokupigia, na unaongea vizuri bila hata usumbufu wote. Na hii ya nne ambayo ni target yangu ambayo leo nimekuandalia hapa ni kuhusiana na when unreachable. When unreachable inamaanisha kwamba call ambazo yeye atapigiwa au atapigiwa yeye, basi kabla ya kwako kufika inaenda direct kwa huyo mtu. Umeelewa? Kabla ya kwako kufika, yani kabla wewe hujapigiwa, basi inaenda direct kwa huyo mtu moja kwa moja. Nikimaanisha kwamba mfano ukapigiwa kuhusiana na kazi, labda upo kazini, basi huyu mtu anapigiwa simu kwa kabla hajaenda kwako, basi inaenda direct kwa huyo mtu na unasikia kile ambacho anachoongea, na pia unaweza ukamjibu mtu, na ukipigiwa basi yani yeye anakipigiwa basi inakuja kwako, inaunganishwa katika mfumo ambao namba ambayo uliiweka, basi inakuja kwako direct moja kwa moja bila usumbufu yeyote. Basi twende kwenye hii when unreachable. When unreachable na click kama hivi, unaona zote zimewekwa off kwa sababu sijaweza kuziwasha, lakini twende kuziwasha. Ukiziwasha basi ndizo zinaanza kufanya kazi. Twende kwenye hii when unreachable. Unaona nimefungua na imekuletea option ya namna hii. Pia unaweza ukaandika namba wewe mwenyewe utakavyoona, au unaweza ukaenda direct kupitia kwenye contacts zako ambazo utaona kwako unaona rahisi. Unaingia kwenye contact zako na pia ukachagua namba ambazo kwako unaiona ni ipi. Mfano unaweza kuchukua namba ya mtu yote hapo, unaweza kuchukua then uka click. Kwa mimi hapa naweza nikaweka hii namba yangu, umeelewa? Namba yangu nyingine naweza nikaweka mfano nikaweka hivi 07 labda tuseme 47 47, umeona 47, 47 35 73. Namba hii hapa, namba yangu ya WhatsApp nimeiweka namna hii. Pia naweza nika turn off, turn on, umeelewa? Turn on nikaiwasha. Kwa call zote zinaenda direct kwenye hiyo namba, umeelewa? Umeona nimeweka forward to hiyo 0747 47 47 35 73. Hiyo namba yangu nyingine nimeiweka kama mfano kuwaonesha namna gani ambavyo unaweza kuweka calls. Unaona hapa nishaweka hizi call. Kwa endapo mtu atanipigia basi call zote zinaenda direct kupitia kwenye hiyo namba nyingine ambazo mimi nimeweka. Hii ni mfano ambazo nimekuonesha hapa namna gani ambao unaweza ukafanya hichi kitu. Umeona? Hii nimeweka na hamna mtu ambaye anaweza akafahamu. Usiogope ukasema labda huyu mtu anaweza akafahamu. Hapana, hawezi akafahamu. Unaona kama hivi nimeweka, lakini huku haionyeshi chochote. Umeona kwenye juu hapo kwenye screen yangu haionyeshi kitu chochote. Kwa hiyo mtu hawezi akagundua. Kwa hiyo hapa akipigiwa simu au nikipigiwa simu kwenye namba hii, basi call zote nitaweka katika huu mfumo kwenye hii namba ambayo nimeiweka. Hii ni namba ambayo nyingine nimechukua kama example namba yangu. Kwa hiyo nikaiweka hii namba na pia call zote zinaenda direct kupitia kwenye hii namba ambayo nimeiweka hapa. Kwa hiyo na wewe unaweza kuweka kwenye namba yako. Ukishaweka namba yako basi call zote zinakuja kwako moja kwa moja. Nikukumbushe kwenye hii when I reach up inamaanisha kwamba call ambazo atapigiwa basi zinakuja kwako moja kwa moja direct bila kwenda kwa huyo mtu, na utaongea naye vizuri bila changamoto yoyote na hata kusikia. Kwa hiyo kikubwa uwe makini, namba ambayo utaiweka line iwe ya pekee na simu iwe ya pekee. Hii nimeweka simu yangu ya namba yangu, lakini yote unaweza kutumia, iwe kiswaswadu iwe simu kubwa sawa, lakini simu ambayo utatumia katika kumdivert mtu simu yake iwe kubwa ya huyo mtu ambao unaotaka kudivert iwe kubwa, lakini simu ambayo wewe unataka kupokea hizo calls basi iwe zozote ambazo kwako unaiona kwako ni rahisi. Hiyo ni option kwa njia ya setting, njia rahisi ambayo utakayotumia kwako utaona kwako ni rahisi. Hii ni moja ya mfano ya setting ambayo nimeweka, na pia tunaweza kaenda pia tunaweza ukaenda kwa kutumia codes ambazo tutatumia ili tuweze kupata hizo call. Hii ni shortcut kwa njia ya codes. Umeelewa? Hii codes nimeweka hivi namna hii. Mfano tunaweka codes, unaanza na star, umeelewa? Kuna hii 2 1, alafu kuna nyota, tunaweka na namba ile ambayo ni 0 7 7 7 35 73. Umeelewa? Pia tunaweka na red, tunaweka hili ni shortcut kuliko kwenda kule kama nilivyokuelekeza. Basi unaweza ukaklik kwa kutumia codes tu, ya inaenda direct kule moja kwa moja. Mfano twende namna hii. Hii ni simu ya huyo mtu ambaye unaotaka kumhaki. Hii ndio simu yake kubwa, unabidi uweke hii hivi. Umeelewa? Nimeclick na imeonyesha kwamba tayari call zote zishaenda. Umeona? Forwarding all calls, call zote zinaenda direct kwa huyo mtu. Na pia unaweza ukaitoa. Unatoa namna gani? Una click nyota, mara kwanza tulitia nyota 2 1 nyota, alafu tukaweka na namba, then tukamalizia na namba hivi 65 73, ya tukaweka na reli. Pia tuna namna ya kuiondoa hii, tunafanya hivi, tunaweka reli. Mara kwanza tumeweka nyota, lakini tunaanza na reli 2 1, tukaweka nyota mara kwanza, huku tunaweka tena na reli, ile tunaweka na namba tuweke reli, then tu click tuone. Yes, imekubali. Call forward service has been disabled. Unaona imeondoka hii kitu ambacho nilichokwambia. Kwa hiyo unaweza kutumia code kwa kutumia codes. Ile ya nyota 2 1 nyota namba, au unaweza kwa activate calls unaweza kuzipata, na pia kwa kuondoa unaweka reli 2 1 reli, unaweza ku activate hiyo diversion ambayo uliweka katika simu hiyo kubwa ya huyo mtu ambaye unataka kumhaki. Pale tuliweka kwa kutumia settings za kawaida, namna ambavyo za kuweka turn on kwa kutumia ile call and condition. Hebu tuangalie kama ipo pale. Tuangalie kama ipo au imetoka. Tuangalie, tumeenda kwenye forward namna hii. Unaona hii hapa bado ipo. Kwa namna kuitoa, unaitoaje? Basi unafanya tu hivi na turn off, basi nishatoa. Umeona? Shut and clear.
Turn off. Tunaona imeonyesha off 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 off. Kwa namna hiyo ni njia ni rahisi ambayo wewe itakayokusaidia namna gani ambayo ya kuweza kupata call hizo. Kikubwa tu cha kuzingatia ni kukumbusha mara ya mwisho, uwe tu na simu ya huyo mtu ambaye unataka kumdivert, uwe na namba ya pekee na pia uwe na simu zako ambao unataka kupokea hizo calls, na pia uwe na hiyo namba ambayo ya mtandao yoyote ambayo utakayoona, lakini namba iwe ya kwako mwenyewe binafsi, isiwe na mkanganyiko ya kwako katika matumizi ya kuchatia. Seti utumie simu ya kuchatia na namba ya kuchatia, alafu kafikiri unaweza kupata calls. Unaweza ukapigiwa na huyo mtu au ambao mdivert, marafiki zake au mtu wake anaweza kukupigia au kaongea ukajichanganya, ukajua labda ni namba ya kwako ya kazini, afu kumbe ni ya huyo mtu ambao divert. Unaona, unaweza ukafanya mistake yote kule, anaweza akajua huyu nani ambao aliweza kunidivertia, basi wewe mwenyewe ukafanya mistake kubwa na huyo mtu anaweza akagundua. Kwa hiyo njia rahisi ili asigundue ni vitu kama hivyo nilivyokuambia. Hii ni 5 Star TZ. Naomba usiondoke au usitoke katika video hii bila kuacha subscribe yako, kwa sababu video inayokuja nitakuelekeza namna ya kuweka divert kwa kutumia simu ya button. Hii ni 5 Star TZ, basi naomba support yako, subscribe, washa kengele, comment chochote kuhusiana na hii video ili utupe support. Asante.